Na si ngumu. Watakuuliza tu maswali ya form 4, bora kama uko sawa, hauna maugonjwa ugonjwa kwa mwili, inakuwa rahisi. Thank you so much. Vipi vipi bro, what's up? Thank you so much Habir. Green card unaweza pata through your family, kama kuna familia yako majuu unaweza pata green card through marriage, alafu through lottery. Kuna hii inakuanga October to November, inaitwanga DV lottery. Basi inakuwa ngumu juu across the world they only need like 55,000 people. Na Kenya mwenye mna apply hata ni more, pengine more than 55,000 people. So it's ngumu ku get your green card. Thank you Kabir, appreciate you. So mimi nilikuja through family. Nilikuwa na my dad ako huku, so ikakuwa rahisi. Inakuwa very fast. Nikuja nikaingia jeshi. And I have my sister ako army kwanza, my elder sister ako army. But yeye aliniambia usikuja army, ingia Air Force. Air Force ni rahisi. Alafu pia niko na my another sister ako Air Force. Sasa family yetu tuko Air Force, tuko military yani. No, sasa unaona difference ya Air Force na Army. Army nimesema lazima kuwa na green card ya. Najua Air Force wanaringa. Sema kwambia Air Force maisha yao ni tamu sana. Hata ukiambia unataka kuingia Air Force huwezi kung'ang'ania ka Army. Wewe mwenyewe ndio utakuwa unajituma. Una get. Army ukisema unataka kuingia Army, watakuja wakuchukue. Watakwambia sema address yako. Uko na gari ama una gari? Utakuja tukuchukue.
Okay, you might as well just say America.
Uko free, uko comfortable siku gani?
Golly. We are mama, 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 mama.
Air Force huwezi kuuliza maswali.
I don't care about nothing but Georgia.
After Air Force lazima ukuwe na green card ya 10 years.
God dang, I don't care about nothing but Georgia.
Alafu Army ukuwe na green card ya 3 years. Unaona gani ni powerful?
Shit, I don't care about nothing but Texas.
Hiyo green card ya 10 years ni powerful. Sasa lazima hiyo ndio unaweza ingia na Air Force. Alafu pia nini requirements yao, compare requirements ya Air Force na ya Army.
Texas either.
Ya Army kuna venye inatufavor sisi sana sana ma foreigners.
Look, now, like these folks just been getting sick. They like shut up.
Ukiwa married wanakupatia housing allowance, wanakupatia hizo vitu zote, mshahara, unakula mshahara, unakula housing allowance.
Like today, like I told you, the boys somebody got washed out of block one today.
Ay, vitu nyingi bana. Huko benefits ni nyingi.
Block one the easiest block to me.
Bangi, ni kama wanapima bangi.
Probably the easiest block, but I think it's
Kwa sababu unajua kama unavutanga bangi ukikaa unataka kuingia jeshi unakaa tu mwezi mmoja umeosha damu.
sure. Let me see now they let them take it the next day. And
Level ya English wanakupea karatasi fulani usome.
Sergeant Devils came back Sergeant Demings, I just had to wash somebody back.
Hata ukisoma na accent yako ni sawa. Na si ati ni mrefu, wanakuambia ni ka paper ka A4 paper ama ka rim paper unasoma.
He came up to me, he pulled my back. He was like, kid gonna be washed on my back. He was like,
Tuseme tu umeanza tu kusoma hivyo wanakuambia that's enough, you're good.
you know when that kid gonna graduate from high school?
Wanakuambia utoe nguo. Mimi penye nilibamba ni physical test, ni ile kenye wanakuambia utoe nguo, unabaki boxer na mama kwa mama daktari anaanza kukucheck, kwambia turn around, inua mkono juu, aha, fanya hivi,
Probably. He said not January, February. And I was like, and he was like, y'all gonna tell you. He was like, cause he screwed up. He was like, look, he said Navy don't grad. He said next class, 2 weeks after you get you gotta wait 2 weeks after you get washed back.
crouch, tembea kama bata, shikilia masikio, ruka na mguu moja. Ile vitu unafanyanga ukiwa PE huko baby class ndio unafanya sasa.
Cause he blocked one.
Sawa. Sasa wanakucheck.
Like if I fell out the one I'm in right now, block two and then out of it.
Sasa penye ni mbali penye wanakuambia toa nguo sasa. Unatoa hadi boxer yote yani. Uko uchi kabisa, uko ndethe, uko butt naked.
But it's gonna be 2 weeks regardless.
Alafu anakuambia inama.
Because they gotta finish the block they in, then they gotta finish the block ahead of them.
Napinduka, unamuonesha haga, unamuonesha balls, anashika balls yako hivi.
Then they gotta finish that block, and then catch a new session.
Shika nini, anaangalia iko sawa. But anafanya kiprofessionally. Najua unaweza fikiria sijui anafanya tu kazi yake vizuri.
So he ain't finna start for another 2 weeks.
Hawezi kusumbua hata kidogo.
But then the class that they finna get next is block one is Navy class.
Hawezi shika tena na anaanza kufanya fanya hivi, anashika tu hivi anaiangalia.
He can't join the Navy class because it's Navy and they Navy.
Aha. Mimi hata sikuwa na feel shy hiyo. Mimi feel shy ni venye nakwambia inama na wanakuambia upanue matako hivi alafu na
Watch back. And then the holiday land a couple weeks later, he's supposed to start class. So that's 4 weeks he been watched back.
banze. Lakini ina happen within 15 seconds. Hata ukiwa shy ina happen like within 15 to 30 seconds, ni haraka.
So he ain't finna start class for lower than 4 weeks. That's why he gonna graduate.
Alafu anakuambia vaa nguo yako, vaa longi, enda, alafu unasikia wanasema next.
Man, I
So hivyo sasa pia utakuwa umechukua mkojo yako, watakuwa wamechukua damu.
saw his I said, man, I be sick, boy.
Sasa mnakatua hapo hivyo mnangoja, wanafanyia eye check.
I'm talking about, boy, I be sick.
Mimi kwa eye check nilifail kitu moja. So mnaingizwa kitu fulani, wanakuambia angalia hizo letters, sema E, alafu unasema kama ni E K nini, anakuambia close one of your eyes.
I'm talking about, that man came, he was like, yeah, I graduate. He said, yeah, I graduate
Unasema, alafu mnapelekwa ya masikio.
December. I don't exact graduate.
Kitu fulani kama inakakaa earphones, inakakaa goggles, ano, ka headphones.
Man, look, he was like, I feel bad for them though, 'cause them
Alafu umeshika kitu fulani kwa mkono, ni room fulani imenyamaza, ni soundproof, lakini umepewa headphones. Wanakuambia ukisikia sauti yote finya. Unafinya once. So unasikia tit, unafinya.
and honestly, it's one of screwed up situations.
So inaenda hadi inakuwa kidogo, inaanza ikiwa kelele, inaanza kuwa kidogo.
He gotta finish the course because if you wanna get out of here
Ukishapita sawa. Hawezi kuambia results hiyo, wanakuambia results baadaye.
He don't finish it.
So ndo baadaye wanakuambia sasa umepita hizo vitu zote, ina happen within one day.
They gonna reclass him. If they reclass him, he might get stuck in like course or something like that.
Wanakurudisha kwenye sasa. Wanakurudisha hizo vitu zote unafanya free of charge, ulipi. Pengine kama uko na pesa unaweza jilipia kwenda hadi hospitali.
First off, the time that it's gonna take to reclass him, that's like another 4 weeks just to reclass him.
But mimi Kenya siko na do, nilikuwa natolewa kwa nyumba na gari napelekwa hadi hosi, narudishwa.
So that's already 2 months
So wanakuambia, afu wanakuambia sign contract.
That's 2 months you could have spent class.
Alafu pia wanakuconvince, wanakuambia ukisign contract ya miaka nyingi tunakupea, unapanda cheo haraka.
Then do your security forces. That's like
Ukisign kidogo hutapanda cheo haraka. So unafikiria kidogo, wanakupea time ya kuconsult your family.
an 8-week course. That's 3 months. So in total, he really only spent 5 months, 5, 6 months doing this.
Naambiana mimi na hivi na hivi na hivi. Yaani kama mtu tu unajiaminia decision yako, unasema ah, mimi nataka tu contract ya miaka fulani.
And yeah, after all you gonna do is spend 4 months on it.
So unajua mimi napenda pesa na rank, nikasign ya miaka nyingi. Ah, wanakuambia unataka kuingia lini jeshi? Unataka kuingia very soon ama unataka kukaa nyumbani kidogo? Unajua kama upita medical ni sawa.
But look, man, I love you. I'm finna go down here and grab me something to eat before they get too fat.
Wewe mwenyewe unaweza chagua tena unataka kuingia hivi karibuni ama kukaa nyumbani. Mimi nikamwambia na mimi
All right, y'all be safe at work.
nataka kuingia nini very soon. So after hiyo medical test nikaingia after 3 weeks.
All right, later.
So after so vile nilipata hiyo, vile nilikuwa nipata hiyo like hiyo 3 weeks nika quit job yangu, nikasema acha nianze workouts, at least nikienda huko nisiteseke. Ah, nikaingia hivyo training. Sasa ndio mimi sasa niko hapa sasa hivi. Ah, leo siendi workouts babe, narukarukanga siku moja moja.
I gotta go get me something to eat, fat boy.
Eh, what's up? Qualification sio ngumu. Kama vile nimesema. So, tuseme kama ni mtu wa miwani, alafu kama watu wa miwani, najua kwa baadhi ya watu wa miwani ni wengi. Ni kama sijui ratio 50% to 50%, like unaweza kaa hivi na wasee kwa row moja, wewe peke yako ndio uvae miwani. Yaani nilikuwa nashangaa na huko by the way. Unajua nimezoea Kenya msee kwa class pengine ni wasee watatu wanne ndio wanavaa miwani. Huku ni karibu kila mtu anavaa miwani. But ukifail story na macho kabisa, unapewa time urudi. Unarudi tena unang'ang'ana. Ah, training ni 7.5 weeks. So missions, so ukiongelea story na mission sana sana ni hizo nimekwambia hizo ma special forces. Hizo ndio hizo ma mission. Sisi ni kwenda tu vita vita sana sana. Tattoo wanakubali. Ah, training si ngumu. Ah. Ah. Alafu by the way wanakubali story na nini? Ukiwa hata na meno sijui inakaa. Unaona, alafu huku tena kuna hizo medical allowance bro. Kama mimi meno yangu naenda niunde ikuwe vizuri for free, silipi. Ugonjwa wanapima ni syphilis, tuberculosis, pneumonia, HIV and AIDS, I think among other disease. Uko na homa homa kidogo, hiyo inapona, hiyo hata hizi kuangalia. Kwa mnono si issue. Bora kama unaweza kutembea kama bata na wewe ni mnono, unatembea kama bata haina shida. Kama unaweza crouch, unaweza squat hivi. Mimi kwanza nilikuwa niambia ni squat, magoti yangu ilikuwa inalia tak tak, nikasema basi. Mimi sasa ni siwezi pita. Akaniambia uko sawa, uko fit, unaenda. Alafu pia kama umenona na ukifaulu physical test, unajipea time ya kwenda kufanya mazoezi. Training si ngumu. Training ni fun. Unasikianga fun. Kwanza penye mnapewa mshutu bunduki. Dreadlocks wakubali. Wanakubali nywele tu, hizi inaitwa fade. Basi na unajua kuwa na nywele alafu hiyo kofia yako ukivaa kuna venye haikutoi vizuri na unakaa mjinga. Unajua kofia yako unavalia tu hapa hivi juu hivi. So ukikaa umejaa kuna nywele unakaa fala. Pengine ukinywa hizi inaitwanga fade. Hiyo hiyo style poa, hata mimi nitakuwa nikinywa fade hivyo. Alafu huko wanakubali holidays yote. Najua most of the jobs in United States of America wakubali hizi ma holidays. But military grade yoyote, sorry. Holiday yoyote uko tu nyumbani. Na unalipwa bado. Navy unaweza join. Alafu tena uzuri ya huku ukifanya, useme umeenda deployment outside the country, mshahara wako is tax. Unakula tu mshahara wako vile iko hivyo wakati wapigi tax. Na mshahara si mbaya. Uko mfupi wanakubali. Huko wanataka numbers. Unajua hata uko mfupi kuna kazi unaweza fanya kwa ofisi fulani.
Unaona? Bora usikuwe dwarf. Unajua kuna ile dwarf kabisa, yule mtu alikuwa anatufikia hapa kwa magoti. Uko tu mfupi, hata kama unanifikia hapa hivi. Kuna watu wafupi huko nilikuwa naona training huko tu, nashangaa hata walipita aje. Bora usikuwe dwarf. Hi Daniel. Mimi naishi kwa kambi saa hii. So daily routine. Si mimi niwaambia bado nilimalizana ile training ya kwanza, niko training ya pili. So siku yangu inaanza asubuhi saa 10:30. Niamke na nipige zoezi. Si zoezi ngumu. Nikuje nioge, nivae nguo ya jeshi, niende nikule, niende class, nikuje lunch, nirudi class jioni nimekuja. Kama siku pengine kwa timetable yangu nasema nipumzike, napumzika. Kama nasema niende gym, naenda gym. Kama nasema naenda nikimbie, naenda kukimbia. So ni wewe mwenyewe sana sana hizi majioni. But hiyo training ya kwanza kuna tu unatumia timetable ama nini. Wakisema ni saa ya kukula, unaenda kukula. Tena mnaenda mbio kwanza. Na vinyasa. Alafu ilikuwa funny huko saa ya training mnakula 6 asubuhi, lunch mnakula saa 5, supper mnakula saa 10 ama saa 11. Inafika saa 3 umesikia njaa bwana. Lakini mwili naye inazoea. Alafu nashangaa na huko training ilikuwa unakula chakula imejaa sahani hivi. Na ndio ukifika kwenda ukifikia domo unasikia njaa. Sijui chakula ilikuwa inaenda wapi. KCC wanaweza itisha alafu wanakunini like wana convert into their form of inaitwa kuvalidate ama kuevaluate. Kuna vile wanaweza kama yangu waliitisha, alafu kuna venye wana change na kwa yao, alafu wanakuambia wanakuangalia kiwango yako iko wapi. Alafu the good thing kama uko na degree unakuwa na cheo kubwa kunishinda. Kama sema tumeenda night training, mimi niko na ya form 4, wewe uko na diploma ama uko na degree. Wewe utakuwa na cheo kubwa kunishinda. Yaani utakuwa unakula pesa nyingi. Najua nikiongelea story na cheo utakuwa unakula do most kunishinda. Alafu pia kama uko married pia utakuwa unakula do nyingi kunishinda juu unapata hiyo housing allowance. Kama umewahi operatiwa sijui kama wanaangalia. I don't know. But wanakuuliza tu ile alama ni ya nini. Pengine kama ni major operation, kama ni minor operation hiyo ina shida. Sasa mimi nilikuwa na alama nyingine panga ililikatanga hapo. Kama mnaweza iona. Wanakuuliza tu unasema ah, nilijikata tu kidogo. Alafu kuna nyingine pia hapa hivi. Nilijikatanga na waya. Unajua Mkenya na hawezi kosa alama. Age ya kuchukuliwa ni 17 to nini? Inaitwaje? 17 to 45. So tuseme kama ulipata D minor, kama ingekuwa mimi ni wewe ningekuwa naingia hapo hivyo teki kidogo, at least ningekuwa na diploma kidogo. Alafu naingia. Sudan wakinituma Sudan nitakuwa nakujanga Kenya weekend. Wakituma tu place yote Africa to deployment. Ah yeah. Mimi nitakuwa nakimbia Kenya tu, nikifika masaa tu nakimbia Kenya. Hata story ya meno waangalii. Limit education I think ni form 4 ama nini. Yeah. But as long as huku kuna US, US citizens unaona tu wengi wao ni 17 years. Wanakuanga high school lakini hawajamaliza high school. Sasa kumaanisha ukiwa citizen ni kama hata waangalie hizo story na high school. Niko na wasee huko hawajamaliza hata shule, waliacha shule. Basi ukiacha shule unaenda training kwanza, alafu urudi umalizie nini shule. But ushamaliza training. Height 5.4, si watu ni mrefu sana. ASVAB score ni 35, mimi nilipata 73, si ngumu, ni vitu za form 4 rahisi rahisi. Hata vitu za high school hata si ya form 4. Alafu pia unapewa time ya kurevise, ukianga pia unapea time ya kurudia. Au ukitaka kusomea ASVAB, ukuja majuu nipe ni kuja unitext nikwambie nikupee link ya ASVAB una revise revise. Sio ngumu. Alafu saa zingine unaweza bahatika unafanya ASVAB yako online. Unajua kufanya online naye lazima Mkenya lazima tunaye uibe. But yangu nilifanyia kwa ofisi. Nilifanya na wasee wa army. Haina ikuwa mbaya. Na ASVAB yangu ilikuja kama surprise. Kaniambia kuna nafasi ya kufanya ASVAB on Monday, uko tayari? Nilikuwa kitu kama Saturday.